Mamlaka zilikifungia kituo cha kuyeyusha chuma kilichokuwa kinaendeshwa na Kenya Metal Refineries EPZ Limited mwaka 2014 kutokana na uchafuzi mkubwa wa mazingira na baada ya kutokea vifo kadhaa ambavyo wenyewe wamelaumu vimetokana na sumu ya chuma. Lakini mwezi Julai mwaka huu mahakama ya mazingira na ardhi ilitoa maamuzi kwa wakazi wa eneo hilo la mabanda Owino Uhuru huko Mombasa kulipwa dola milioni 12 kama fidia. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa serikali ya Kenya kuamriwa kuwalipa fidia waathirika kwa kushindwa kuzuia uchafuzi wa mazingira na kufungua njia kwa madai zaidi siku za usoni. Lakini sherehe hizo zilidumu kwa muda mfupi pale ofisi ya mwanasheria mkuu wa Kenya iliposema haikuridhishwa na maamuzi hayo na hivyo inapanga kukata rufaa.
Hiyo kile vile wamefanya ni kuonyesha wajali watu wake, maana watu wamekufa, watu wameangamia, watu wanazidi kuumia, lakini serikali hii haioni. Ingelikuwa ni serikali nzuri, tunajua ingelifuatilia na kutulipa hiyo ridhaa ambayo ilikuwa serikali mahakama imepitisha, kumaanisha waheshimu pia mahakama.
Anastasia Nambo mwenye umri wa miaka 48 anasema uchafuzi wa hewa ulimpa matatizo ya mara kwa mara, kuumwa kichwa na maumivu ya mwili, lakini hawezi tena kumudu kununua dawa za kupunguza maumivu.
Familia yangu wameathirika ni kwa sababu wote walipimwa na wakapatikana na shida hiyo hiyo, hasa kama watoto wana ile kusahau shuleni, alikuwa washiki na alikuwa ni wazuri wakitokea hapo chini.
Moshi uliotoka kwenye eneo hilo ambalo chuma kilikuwa kinayeyushwa ulitanda kwenye mapaa ya nyumba, na ripoti ya mwaka 2015 ya wabunge ilisema kuwa maji katika eneo hilo nayo ilikuwa na sumu ya madini ya chuma. Mahakama mwezi Julai pia iliamuru mamlaka ya taifa ya mazingira Kenya NEMA kusafisha uchafu uliobaki. Lakini rufaa ya serikali imeweka hatua hiyo ya usafishaji katika mashaka. Kituo cha wanaharakati Kenya cha Justice, Governance and Environmental Action CJGEA kiliwasaidia wenyeji kuishtaki serikali.
It's been like a decade of suffering for these people.
Imekuwa kama vile ni maumivu ya muongo mzima kwa watu hawa. Wanapoliendeleza swala hili, watu wengi zaidi wanaendelea kupata shida na wengi watafariki. Pia ina maana kwamba hakuna kumalizika kwa swala hili kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, na pia hakuna huduma za afya na maisha endelevu kwa jamii hii ambayo iko katika hatari.
Ofisi ya mwanasheria mkuu wa Kenya imekataa kutoa maoni yake kuhusu rufaa hiyo, na pia NEMA nayo haikujibu maombi ya kuwataka watoe maoni yao. Wakati huo huo, wakazi kama Nambo na familia yake wameachwa wakisubiri na kuwekwa katika matumaini kwa maamuzi ya mahakama yataheshimiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.